Mimi ghafla tu mwili ulikataa ukagoma. Unaona, saizi na muda wa miaka 4 sijapata hata matibabu ya aina yoyote. Mimi maisha yangu yalikuwa ni mazuri kipindi cha nyuma, lakini baada ya kuugua hili gonjwa imefikia hatua mpaka kwenda kujisaidia, unashikilia watu na unamshikilia mwanamke unaenda kujisaidia. Sasa aliona kuwa kwamba labda maisha ni magumu, akaona nikimbie. Nilikuwa na usafiri, nilikuwa na pikipiki niliuza, nilikuwa na skrini mbili nikauza, nilikuwa na mali, nilikuwa na duka na yenyewe likaisha baada ya kuugua. Hilo duka alikuwa anauza mtoto wangu huyu, ni mfungulia duka. Niwe baada ya kuugua likaisha. Saizi ndio nilikuwa na punda hapa, punda walikatwakatwa, niamka usiku tu walikuwa nasaidia ile kupata chakula. Nilipoamka tu usiku wamekatwakatwa. Mwenyekiti akaja akawaangalia kuta wamekatwa, wote wameisha, wamekufa. Kwa hiyo wale walikuwa nasaidia kupata hela, saizi hamna, sipati hata hela. Mwanamke akanikimbia alipoona hivyo kwamba wale punda waingizi.
Na hebu ngoja, hebu ngoja.
Niliuza hizo mali nikatibiwe, lakini sikupata mafanikio yoyote.
Na ulienda kutibiwa wapi?
Nienda Singida kwa waganga wa kienyeji, lakini hamna, hali ikawa ni hivyo hivyo tu mpaka nikaamua kurudi.
Mtazamaji, bwana huyu ana changamoto nyingi, pamoja na kuuza mali zake ili aweze kupata matibabu ya ugonjwa unaomsumbua ikawa tofauti. Mali ziliteketea kwa waganga wa kienyeji. Lakini si hilo tu, alikumbwa na mkasa mwingine tena.
Mimi mke wangu alikuwa anaondoka hapa, akiondoka asubuhi anarudi saa 4 za usiku. Ukija kumuuliza anakwambia unaniambia nini, wewe ni mgonjwa, hamna ya kuniambia. Unaona, basi tu hata nguo zangu tu kuzifua humu ndani alikataa, yaani hata nimsemesha alikataa, akasema yaani wewe sikutaki. Unaona, sasa kufuata majibu alivyonijibu, na mimi nikamjibu kwamba kwa vile ni mwanaume, nikamjibu kwamba hivi, kwani wewe unifanya hivi? Kumbe yeye kwa vile ana nguvu akanipiga, ndio akaondoka.
Alifanyaje?
Anipiga
Alikupiga na nini?
na nyundo kichwani na kunipiga humu shingoni, yaani zikapita kama siku 3 ndio majirani wakaja wakaniokota. Mheshimiwa mwenyekiti ndio alikuja wodini kunitazama, nikaandikiwa msamaha na wenye upo akutibiwa bure. Baada ya
Ulitibiwa wapi?
Seketule, nikatibiwa huko Seketule kwa muda wa siku 3, ndio wakaniruhusu kwamba inabidi kurudi nyumba.
Wakati ulikuwa unatibiwa na ulivyopelekwa hospitali, mke wako alikuwepo?
Hamna, nilipelekwa na majirani,
Alikupiga akakuacha wapi?
akaniacha ndani tu akatoroka. Kwa hiyo mpaka sasa sijui aliko.
Kipindi hicho ulikuwa na watoto? Watoto wako walikuwepo?
Waliko hamna, aliwasambaza, ilikuwa ni usiku, akawatuma, ndio akanifanyia visa hivyo.
Unawasaidiaje watoto wako? Wewe ni mgonjwa, huwezi kutoka. Watoto wako wanakula nini na wewe mwenyewe?
Yaani kazi wanafanya, wanaenda kufanya vibarua ili alatwe nyingine. Tunawashuhudia viongozi wetu, mwenyekiti, diwani ndio analeta chakula, yanamsumbua mzazi wangu mimi, yaani hawezi kulala mpaka nile, yaani namsumbua mno hata iwe ni usiku.
Bwana Ezekiel alizungumza kwa hisia na Watanzania.
Mimi wa Tanzania nachotamani waniweke katika mazingira mazuri niliyokuwa nayo, Alafu nipeleke kwenye matibabu nikatibiwe, maana hali yangu ni kama hivyo ninavyoiona. Nikienda kutibiwa jamani, mimi napona. Nafikia huo wanisaidie niende nikatibiwe.
Baada ya kuzungumza na mhanga huyu, japo sauti yake ina shida, ila ni matumaini yangu umemsikia na umemuelewa. Tulizungumza pia na kijana wake Renatus Ezekiel ambaye kwa sasa ndiye anatunza familia nzima baada ya mama yao mzazi kuwatelekeza.
Ugomvi wa baba na mama. Ilikuwa mdogo wetu alienda kucheza. Sasa katika kucheza akawa amechelewa kafika saa 2. Ikabidi kwenda kumtafuta. Nilivyoenda kumtafuta sasa ile saa 2 nikaona kuliko kwenda peke yangu twende watu wawili. Tukaondoka watu wawili, tukaenda. Sasa tulivyomtafuta tukamkosa, tukasema twende maduka 9. No, tukaenda kumwangalia kwa dada kule na kwenye hayupo. Tukarudi. Tulipofika hapa nyumbani tukamkuta mama anapika mandazi. Sasa katika kupika mandazi baba akasemaje, ina maana leo hatuli? Mama akamwambia hivi, mkaa nilionao ni wa mahesabu. Ikabidi nichukue kuni mimi kwa sababu nilivyoona jinsi mama alivyokuwa amekasirika. Sasa ikabidi nichukue kuni nika nani pale, ikabidi kuwasha moto kupika, nikapika tukala. Ilielekea saa 3. Sasa mama akawa hakula, akarudi kuingia kulala. Basi tumeweza kula, basi baba akasemaje? Kwanza mama akasema nendeni mkamfanye mkamtafute tena, turudiko tukamtafute. Baba akasema basi twendeni wote. Lakini kama baba kwa unaumwa baki, unaona? Haya, baba akawa amebaki. Tukaenda mimi tena wawili. Mdogo wangu yule mwingine wa kiume watatu, naye sasa akawa ametumwa dukani juu kununua nini. Sasa tumeenda kule tumemtafuta tumemkosa. Sasa tukasema tupeleke taarifa kwa mwenyekiti. Yeye nikamwambia ngoja kwanza tukamchukua hata mama, twende naye wapi kwa mwenyekiti akajieleze. Tunarudi tunamkuta baba damu. Kwanza nilivyomwangalia mwenyewe ni yani nilia sana, lakini hasa nikabidi kumuuliza baba, anasema mimi nimepigwa na mamako. Mama yuko wapi? Mama ameshakimbia usiku huo. Ikabidi tena nianze kumtafuta na yeye usiku huo huo, nikamtafuta. Ilikuwa inaelekea saa 5 sasa. Tafuta nikampata, alikuwa hapo kwa mama, kwa jirani.
Ukampata nani?
Nilivyompata nikamwambia kwamba twende tukamtafute kwanza Loi, alafu hicho kifanya ndio tuje tukifanye tukizungumzie. Tukaenda kumtafuta. Akasema twendeni kwa mzee mmoja kule waga anapenda kwenda. Tukaenda tukamkuta. Ilikuwa saa 5. Tukabidi kumleta nyumbani. Tunafika hapa nyumbani, mama akabidi kuingia ndani. Alivyoingia ndani sasa mimi ikabidi kumuuliza kwa nini umefanya hivi? Akasemaje, kwanza nilikuwa nataka nimuue kabisa. Unaona? Nilikuwa nataka nimuue, mimi yani kwanza nimeshachoka hizi kero. Nikamwambia ya nini yote hayo? Kama ulikuwa umechoka basi ungemwacha tu. Sasa wakati baba anainuka sasa akasukumwa. Ikabidi tena kuanza kuamua kesi. Unaona? Tumemkuta hapo yuko na damu. Sasa ikabidi tena tuanze kumzuia sababu mama hivyo msukuma, baba kama amemshikilia kumbe akawa amemuumiza, amemkwaruza hapa kwenye bega. Sasa mama simu ananiumiza. Sasa ikabidi tena kumshika, ikabidi kumzuia. Tukazuia, yani tulilala saa 8. Na tulilala yani siku hiyo tulilala saa 8. Basi tukawa kwenye kichwa hapa na humu kwenye nani humu alikuwa amenigwa humu.
Damu zilikuwa zinatoka wapi?
Humu kuna makucha hivi.
Na kipindi hicho baba yuko hivi hivi hawezi kutembea.
Yuko hivi hivi hivi. Yuko hivi hivi atembei wala yani yeye mpaka mpeleke kujisaidia kule hivyo hivyo. Sasa hivyo kwa hivyo kucha mama akaenda kwenye kazi zake akarudi saa 2. Baba yuko bado afanyaje? Hicho kidonda. Sasa nikamwambiaje? Sasa kwa nini baba tusimtafutieni dawa au tumpeleke kwa nani, kwa sababu si kama mfano alikuwa ameumia hapa, alikuwa amechanika.
Alimpiga na nini?
Sasa kwa sababu baba alikuwa anaweza sema kwamba alipigwa nyundo, unaona? Lakini mama alikuwa anakataa. Sasa ikabidi nimuulize kwamba kwa nini baba asiende akafanyaje? Akanyoa hapa hivi kusudi labda damu isije kakimbia kwa nini kwenye ubongo. Unaona? Mama akasema mimi sihangaiki, fanyeni nyinyi. Sasa na sisi kwa sababu tunamtegemea mama, hela hamna. Ikabidi tumwache. Sasa ikapita siku 2. Mama ikabidi kufanyaje? Kwanza akasemaje, mimi bana nataka kuondoka. Nikamkuta hapa anataka kuondoka. Kashakusanya kila kitu jioni. Nikamzuia, basi akawa amebaki. Kesho yake tena nashangaa anabeba sasa kila kitu. Kwanza nilikutwa nilikuwa ndo nimekaa kule juu, ilikuwa mchana mchana. Sasa mdogo wangu wa kike anakuja ananiambiaje, mama anaondoka. Sasa Sasa nafika hapa nashangaa kapanda pikipiki akaondoka. Nilikimbiza pikipiki mpaka yani sasa mimi mwenyewe nikachanganyikiwa kwanza, najiuliza nitafanyaje maisha haya. Unaona, mama kaondoka sababu yeye ndio alikuwa tunamtegemea hapa nyumbani. Nilimkimbiza sana sana tu. Nikamkimbiza lakini sikufanikiwa kumpata. Sasa
Mtazamaji, umesikia jinsi mama huyu alivyomfanyia mume wake ukatili, tena mume ambaye ni mgonjwa, na baadaye aliikimbia familia na kuwatelekeza watoto wake bila kuwa na huruma kwa mgonjwa wala watoto wake aliowazaa. Mama ameondoka, watoto wamebaki peke yao. Baada ya mama kuondoka, walifanya mbinu gani kumpata mama yao?
nikaja nikaambiwa yuko kwa mama mdogo Mabatini. Ikabidi nilienda kukopa nauli, ikabidi kwenda. Nikamkuta yuko na bibi. Bibi akaniambiaje, kwanza mwanangu kamvumilia sana nini baba yenu. Miaka 4 sasa yuko tu anahangaika na hilo gonjwa. Bora tu mwanangu afanye kazi zingine na mimi nione manufaa yake, ndo alivyonijibu. Sasa nikamwambia, je, sisi kule tunabakije? Unaona? Wakasema hata kama mkifa si mna baba yenu. Basi ikabidi kurudi, nikamueleza baba, nikamwambia baba twende tukafanye tukamuombe arudi. Ikabidi kumchukua tena baba tukaenda.
Baba ulimchukuaje na anavyoumwa hivi?
Ni mdogo wangu yule wa kiume na mimi. Akabidi amshike mkono mmoja na mimi nikamshika mkono mmoja. Tulihangaika mjini pale, magari kuvuka, yani mpaka yani sijui aje tu, yani tuliteseka sana. Tukabidi tukafika pale kwa bibi. Sasa tunafika tunamkuta mama pale, baba akaanza kujieleza pale bibi. Bibi akamwambia, mimi bado nimeshachoka, siwezi kufanya kumrudisha mwanangu. Unaona? Na mahali uliotoa ni ya zamani. Unaona? Hawezi kurudi. Ikabidi tufanye turudi tena nyumbani.
Mnaenda shule?
Kwa sababu tangia mama ameondoka, ikabidi mimi ndo nibaki. Ikabidi tushirikiane na wadogo zangu wawili ambao kwamba mimi nikawa napika chapati, ambao wao wanaenda kuzitembeza mlimani, napika maandazi, napika chai, yani nilikuwa na hata pale ukienda kuuliza mpaka sasa hizi yote yule ukimuuliza nilikuwa napika pale hotelini ili tupate chakula. Siku zingine yani hamuzi ndio chakula hicho mnakula, mtaji unakosekana. Tunaenda kukopa mpaka sasa hivi yani watu wengine wakaanza sema ni hatukopeshi, unaona? Kwa sababu yani ile ile hela inatumika kwenye chakula, ile ile hela yani mpaka yani mtaji wenyewe kwa mdogo. Sasa nikashindwa cha kufanya. Ikabidi niko form 1.
Wewe uliishia darasa la ngapi? Ni mara ya mwisho kwenda shule ilikuwa lini?
Mara ya mwisho mwezi wa 9 hii. Nilifunga mwezi wa 9 basi.
Kwa mpaka leo hujaenda shule. Na wadogo zako?
Sijaenda shule. Nilipofunga wiki moja. Wadogo zangu yani kwa sababu ikabidi sana niwapangie shift kwamba leo mmoja abaki mwingine aende. Kesho mwingine abaki mwingine afanye aende. Kasoro tu yule binti ikabidi yeye anaenda kila siku kwa sababu yuko la kwanza, anaenda asubuhi saa 5 anakuwa amerudi, anatusaidia baadhi ya kazi.
Hivi Renatus, mama yenu haji kuwaona hata siku moja?
Sijawahi kumuona, sijawahi.
Hata simu apigi?
Hajawahi kunipigia simu na wala sina simu. Yaani hata namba yake sina kwa kweli.
Kwa hiyo wewe ndio unaelea familia sasa.
Kwa sasa mimi ndo kama vile yani sio kama nailea kabisa familia hii kwa mimi. Yaani mimi hapa ndo nailea sasa hivi.
Tumemkuta baba yuko kule barabarani.
Alikuwa kule kwa sababu hamna mtu wa kumsaidia, kwa sababu mimi mwenyewe ndo nafanya kule kazi. Unaona? Sasa inabidi akae pale, hata kama akinihitaji anatuma kijana kamuite Lena, ananiita na namsaidia baadhi ya, kwa sababu siwezi nikamwacha huku peke yake. Yaani kwamba nikimwacha huku peke yake, kwa sababu wadogo zangu nao wanaweza kama wameenda kucheza, ni watoto. Sasa mimi kule inabidi sasa yeye akae kule, isije akiona hata mtu yote anamuita nitie Lena, inabidi nimsaidie kiivo.
Renatus alitoa ombi lake kwa Watanzania. Naamini Watanzania ni wema na watamsaidia.
Mi hapa mi nilikuwa naomba tu baba ampeleke hospitali na angalau na sisi watuinue, hata kama tukipata mtaji, mradi wadogo zangu wote sasa wapate uhuru wa kwenda shule wasome. Yaani wapate tu mtu wa kuwasomesha, ama hata kama wakibaki hapa, mradi tu tumepata mtaji wasome.
Huo mtaji utakusaidia nini Lena?
Mi mtaji huo kwa mfano nikifungua hata biashara yoyote, nitakuwa nashinda mle na baba. Yaani hata kama yeye mwenyewe nitakuwa nashinda naye mle, isudi wadogo zangu tu mradi hela ya chakula imepatikana waende shule.
Mtaji ni shilingi ngapi unataka?
Siwezi kusema nataka kiasi fulani kwa sababu kwa mfano nikipata hiyo hela naweza nikasema labda nifungue duka, hata kaduka kadogo tu angalau katuingizie kipato. Sasa siwezi kusema kwamba ni kiasi gani naweza nikahitaji.
Maneno machungu yalimkumbusha mbali baba na yalimtonesha kidonda, kidonda ambacho bado ni kibichi. Machozi ya kiume yalimdondoka baba huyu. Pia tulitaka kujua gharama za hospitali. Pole, usilie Baba Rena. Unajua wewe ni mwanaume, sawa eh? Na Mungu ana makusudi na wewe. Yaani usilie kabisa. Yaani bado Mungu anakupenda na Mungu hawezi kukuacha. Umesikia? Mungu wako hawezi kukuacha hata dakika moja. Ndio maana mwenyekiti anakusaidia, ndio maana madiwani anakusaidia, na hata sisi tumeweza kufika hapa kwa sababu ni Mungu. Umesikia? Mungu hawezi kukuacha. Hospitali mliambiwa ni shilingi ngapi inatakiwa?
Tuliambiwa X-ray ya kichwa 250,000. Sasa ile 250,000 tukashindwa. Kamwambia basi bana turudi tu wapi nyumbani, kwa sababu 200,000 tulikosa.
Mliambiwa ni wapi anatakiwa kufanya x-ray?
Kuna ndio hospitali moja hivi wanatoa hivyo vipimo vya kichwa, iko nanili Isamilo.
Pamoja na visa vyote alivyowafanyia watoto wake na mume wake, lakini ule usemi wa mama ni mama ulichukua nafasi yake toka katika kinywa cha mtoto wake Renatus.
Mimi nilichokuwa naomba arudi tu nyumbani, kwa sababu yeye ni mzazi wetu, inabidi tu arudi nyumbani. Angalau tukae naye tu hivyo hivyo, hata kama maisha ni magumu, tunakaa naye tu nyumbani, bora tu arudi. Ndio nilichokuwa naomba, kama ananiangalia ajue ninateseka huku nyumbani mimi, hamna mwingine wa kunisaidia, naomba tu arudi nyumbani.
Suleiman Abdul Tito ni mwenyekiti mtaa wa Nyasaka C anapoishi Bwana Ezekiel, na Nitetee Sauti ya Mnyonge ilizungumza naye ili kupata mrejesho toka kwake juu ya maisha ya familia ya Bwana Ezekiel. Wewe kama mwenyekiti unamfahamu vipi Bwana Ezekiel?
Nimemfahamu kitambo na amekuwa na mgogoro wa kifamilia kitambo baada ya kuwa amepata tatizo lake la ugonjwa. Na mimi kama mwenyekiti, kama mlezi wa mtaa, nimekuwa kwa namna moja ama nyingine nikishirikiana naye kwa karibu sana, yeye na mke wake. Na hata habari ya mgahawa kufungua pale kimgahawa, mimi ndo nilitafuta eneo nikamweka pale ili aweze kupata kipato cha kukimu familia yake. Maana yule mama sasa ndo alikuwa amebeba jukumu la kulea nini familia. Na kwa bahati nzuri wakati nawaingiza pia kwenye mradi wa TASAF wa kusaidia zile kaya maskini. Wapo wananufaika pia, lakini sasa sijua kwa sasa hivi ikoje, lakini wamekuwa wakipata pia hiyo. Sasa baada maelezo aliyoeleza yote kimsingi ni ya kweli. Alikuwa na mifugo yake punda. Walinifuata majira ya saa 8 usiku. Nikaja kule kukuta punda wamekatwa ambao walikuwa wanafanya shughuli za kubeba mchanga na kupata nini kipato. Lakini bado pia baada ya shambulio la mke wake pia nilifika na nikamshauri achukue RB nani PF3 akatibiwe. Lakini yule mama kwa namna moja ama nyingine aliiba ile PF3, kwa hiyo hakwenda kutibiwa. Lakini baada ya hapo pia ameenda kulalamika kwenye kituo cha polisi, na mimi niliitwa kule sasa ili kumchukulia RB yule mama ya kutelekeza watoto, maana ndo kesi yake ya msingi. Kwa bahati mbaya sasa huyu bwana anaumwa, ni nani atachukua ile RB kumfuatilia mama kule aliko? Tukajadili pale kituo cha polisi ikashindikana.
Lakini mwenyekiti, baada ya kukosa mtu wa kumfuatilia mama ili akamatwe, wewe kama kiongozi unayewakilisha serikali ulichukua hatua gani kutokana na maisha wanayoishi familia hii?
Niliongea na baadhi ya wananchi ili kuweza kuwa tunapata chochote kwa ajili ya kusaidia familia hii. Lakini bado sikukomea hapo, niliwasilisha kwenye baraza la kata kupitia kitengo cha maendeleo ya jamii, na nikamhusisha pia mheshimiwa diwani kwa ajili ya usaidizi zaidi. Kwa tumekuwa tukijitahidi kwa namna moja ama nyingine ili kuweza kuwasaidia japo kwa hali yetu ndogo, lakini kwa namna moja ama nyingine tumekuwa tukihusika, tukishirikiana naye kwa ukaribu sana.
Mwenyekiti, mkiwa kama serikali mna mikakati gani juu ya swala la ugonjwa unaomsumbua Bwana Ezekiel?
Swala la ugonjwa, kwanza cha kwanza kabisa tulitafuta ndugu zake, kwa sababu leo anaumwa, lakini kuna mbele baada ya hapo. Unaona, kwa sisi tulihitaji tupate ndugu zake ili kwa sababu hata anapotoka hapo kwenda hospitali Lazima kuwepo na ndugu yake ambaye anaweza kwa namna moja au nyingine akawa anahusika kwa ushauri na kwa msaada mwingine.
Lakini mwenyekiti, una nini cha kuambia Watanzania kwa ujumla?
Watanzania na waomba waweze kumsaidia huyu bwana, cha kwanza kabisa waweze kupata matibabu. Maana ukishamtibu huyu bwana, kama atapata matibabu na akatibiwa, afya yake ikarejea vizuri, basi atakuwa ni baba mlezi kwa familia yake. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mazingira ya nyumba yake pia unaifahamu. Unaona ana watoto, si mazingira rafiki. Kwa Watanzania waweze kumsaidia pia hii nyumba iweze kufanyaje, kukarabatiwa, maana kuna watu wanaishi hapa wachanga na nini. Lakini bado watoto, swala la watoto ni elimu. Huo ndio urithi pekee. Na kwa hali ya muhusika hana tena uwezo wa kuweza kusomesha watoto. Nilikuwa naomba wananchi wa Tanzania wema wamsaidie huyu bwana, watoto waweze kwenda shule. Hata huyo ambaye leo ndo baba wa muda mwenye umri wa miaka 16 Bwana Lena, bado anastahili kwenda shule. Kwa hiyo nachoomba wananchi wa Tanzania wamsaidie, tushirikiane aweze kupata elimu na huyu bwana aweze kupona, bila kusahau mama ambaye kimsingi ndo mlezi wa familia huko aliko, natumai anatuona na anatazama. Hebu awe na ile roho ya mama kweli, arudi ashirikiane na mmewe aweze kulea familia, maana ni jukumu ambalo Mungu aliwapatia wao.
Kijana Emmanuel Malindi ambaye ni jirani wa karibu na familia ya Bwana Ezekiel, lakini vile vile ni rafiki wa mtoto wake, alishindwa kuzuia hisia zake.
Sasa siku ambayo nimefika nyumbani kwa kweli iliniuma sana, iliniuma sana yani. Kwa kuwa nilikuta mazingira ambayo kwanza sehemu anayolala kiukweli siwezi hata kuielezea. Yani siwezi hata kuielezea, ni kama mnyama, ingawa simaanishi hilo kutokana na hali halisi. Kwa kuona hiyo hali nikasema mimi binafsi kwa kuwa sina uwezo wowote, sina ajira yoyote, ndio nimeweza kuwa mwanafunzi. Nikasema labda niwe nasaidiana na rafiki yangu hapa kumsaidia baba kwenye shughuli za hapa na pale kusudi waweze kusonga mbele na hatua aliyofikia maisha.
Hamza Juma huyu ni mwanasheria wa Nitetee Foundation. Tulikuwa naye katika mkasa huu wa Bwana Ezekiel. Hakukosa la kuzungumza akiwa kama Mtanzania na mtu mwenye huruma pia. Ukiwa kama mwanasheria, hili swala la mama kumpiga baba, wewe unalizungumziaje?
Kwa kawaida tunapozungumza masuala ya uonevu kifamilia, pengine mara nyingi hata kisheria, hili swala linakuwa linabana sehemu zote mbili, na mama anavyomfanyia baba akimfanyia vibaya mama kisheria anakuwa amekosea, na hivyo hivyo hata mama anapomkosea baba kwa kumpiga au unyanyasaji wowote wa kifamilia, na yenyewe inabidi iangaliwe kama inavyoangaliwa kwa upande wa pili. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwa kuwa mama ndo amempiga baba au amemfanyia moja mbili tatu, tuseme kwamba ni mwanaume amefanyiwa na mke wake, kwa hiyo halina mashiko. Lina mashiko na inabidi iangaliwe kwa umakini sana pia.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.